Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Diamond Platnumz na shabiki yake ambaye alikuwa kwenye show huko Finland, lakini na mwanadada Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz bana. Finland bana, ilikuwa ni show ya Diamond ambayo ameposti moja ya shabiki ambaye alitoka sehemu ya mashabiki na kupanda jukwaani na kwenda kumrukia Diamond na kumkumbatia kwa hisia kali sana. Alikuwa ni mdada ambaye ni mzungu ambaye naona ameonyesha mapenzi ya dhati kabisa na Diamond kama shabiki yake bana. Lakini moja ya posti hiyo ambayo Diamond Platnumz aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, moja ya komenti ambayo imewashtua watu wengi sana ni komenti ya Zuchu bana. Zuchu alikuja akaweka komenti ambayo kila mmoja amebaki na maswali mengi sana. Kulikoni Zuchu umekomenti hivyo bana? Komenti hiyo ya Zuchu ilikuwa inasema ya kwamba ndio akurukie hivyo, ndio akurukie hivyo, akaweka emoji. Akikuua je? Akamaliza kwa kuweka emoji, ndio akurukie hivyo bana. Akikuua je? Lakini watu walikuja wakaanza kusema we unaona wivu tu sijui nini na nini, si unajua zile. Lakini na sisi tukaona tukisogeza video hiyo kisha na wewe uone, je, pale alivyorukiwa Diamond yule mdada anaweza kumuua kwa kumrukia hivyo, au Zuchu alikuwa na wivu tu? Twende tukacheki video hii hapa kisha tunarejea. Baada ya kucheki video hii hapa bana, wadau walikuja wakaanza kuweka komenti zao nyingi nyingi, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyo kachokwa Zuchu aise, kwa hiyo video zote kaona aposti hiyo. Huyo Zuchu kashachokwa. Kwa hiyo kwenye video zote Diamond alizofanya hiyo show ya Finland ameona aposti hiyo. Zuchu umeshachokwa je? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wewe unaomuita mwenzio Chakubimbi, hebu jiposti tukuone ulivyo umbika bana. Wewe unaomuita mwenzio Chakubimbi, hebu jiposti tuone ulivyoumbika. Lakini huyu hapa alikuja akasema, yeye alisema ya kwamba kwani yeye anatakiwa, akaweka emoji za kulia. Kwani yeye anatakiwa, akaweka emoji za kulia. Ngoja kiliwe kikae pembeni, wazuri wameachwa nje, yeye Chakubimbi asio na lolote, kwanza mkwe hampendi bana. Kwani yeye anatakiwa, akaweka emoji za kulia. Ngoja kiliwe kikae pembeni, wazuri wameachwa, je yeye Chakubimbi? Akaweka emoji za kulia, asio na lolote, kwanza mkwe hampendi. Chakubimbi. Bana Zuchu unaitwa Chakubimbi. Eti Chakubimbi jamani, Chakubimbi. We twahali wewe eh? Chakubimbi. Ndio huyu hapa kaja akasema kwamba wewe unaomuita mwenzio Chakubimbi, hebu jiposti tukuone ulivyo umbika. Wewe unaomuita mwenzio Chakubimbi, jiposti bana tukuone ulivyoumbika. Jamani, hiyo ni posti tu, matusi ya nini? Kwa nini jamani eh? Lakini huyu hapa napenda hii kapu jamani, wivu lazima dada Mange unanogesha mapenzi. Napenda hii kapu jamani, wivu lazima Damange, wewe Damange unanogesha mapenzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alafu I was this too, akaweka emoji za kulia, maana Mondi alipapaswa sana, maana Mondi alipapaswa sana. He is Finland. Nashangaa kwa nini hajaposti vyote. Huyu alitaka kumaanisha ya kwamba Mondi alipapaswa sana huko Finland. Nashangaa kwa nini Hajaposti zote, ameposti hiyo tu ambayo inamwonyesha bana akirukiwa na shabiki yake kwa mahaba makubwa kabisa. Mahaba makubwa kabisa, mahabuba makubwa kabisa bana, ambayo bana shabiki yake ameamua kumwonyesha upendo wa dhati, upendo wa kuzidi, yani sijui mfano wake ni nini bana. Kuna watu wanawapenda wasanii bana. Kuna watu wanawapenda wasanii wao bana. Unamuonyesha mapenzi mpaka mtu basi akikaa sehemu akarudia ile clip anaweza machozi akamwagika, na kama shabiki yake huyu Diamond machozi alivyokuwa yanamwagika kipindi tu amepata ile fursa ya kwenda kumkumbatia Diamond, kwa sababu Diamond pale alikuwa na walinzi kibao, na walinzi wale aliwachoropoka na kufika mpaka uwezo wa kwenda kumkumbatia. Sio kwa Diamond tu, watu wengi washawahi kufanya hivyo, kuonyesha mapenzi ya dhati kwa wasanii wao, kwa mtu unayemkubali. Ukipata nafasi unaenda unamkumbatia mpaka yeye mwenyewe anaanza kujiuliza, kumbe na mimi huwa ninapendwa kiasi hiki. Na wewe hiyo siku faraja ya moyo wako itaenda vizuri sana, maana umepata moja ya fursa, moja ya ndoto zako ambazo ulikuwa umeweka kuwa nikipata angalau kumkumbatia hata huyu msanii ambaye ninampenda au mtu yoyote unayempenda, hata kwa kumshika mkono tu. Watu wengi wamekuja wakaweka komenti zao, lakini na wewe mpenzi msikilizaji, weka komenti zako, hisia zako vipi? Huyo shabiki kweli angeweza kumuua au ilikuwa ni wivu, au Zuchu mwenyewe ana haki ya kuendelea, ana haki ya kuzungumzia hilo? Wivu upo, hatukatai. Je, ni wivu au ni kweli shabiki huyo alivyomnukia Diamond, je angemuua? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.